Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni kutana mkutano kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mrefu kwenda kwa Diamond kwamba sasa Diamond bana, baada ya kumdhalilisha mke wa ALIKIBA Amina amekujibu sasa, amekujibu sasa. Naomba umuite Wema Sepetu akutafasirie kwa sababu anaamini kabisa Mange Kimambi Diamond hicho Kiingereza ambacho amekiandika mwanadada Amina ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo Diamond hajaelewa chochote, lakini kuna watu wanasema kwamba mwanadada Amina kwa kitu ambacho Diamond alikisema hajakanusha hata kimoja, ila tu anachokilalamikia yeye ni kwamba baadhi ugomvi wa ALIKIBA na Diamond anamhusisha na yeye pia. Yaani hicho kitendo ndo kitu ambacho yeye hajapenda, ni kutokuheshimu wanawake. Wanaume mnakuwa kama vile mahayawani, hamnakuwa mjielewi. Kwa manake yeye kama yeye hajakanusha, wanadai hivyo, wanamwambia Mange Kimambi, ndugu yako huyo Amina hajakanusha kwamba hajawahi kuzagamuliwa na Diamond. Angekanusha ndio tungejua kwamba Diamond ni muongo, lakini dada watu hajasema chochote, inaonekana kuna ukweli ndani yake. Diamond ashazagamua, ila yeye tu anachokilalamika ni kwamba mwanamume unakuwa kama hayawani, unashindwa kumheshimu mwanamke, unaanza kumhusisha, kumuingiza mwanamke kwenye vitu ambavyo hata yeye hahusiki, kwenye ugomvi ambao hata yeye haumuhusu. Kwa hiyo ni bora Diamond akikaa kimya asimhusishe Amina, ndio kitu ambacho yeye wanakiona mashabiki wa Diamond kwamba inaonekana kweli alishazagamuliwa, ndio maana ameshindwa kukanusha hiyo kauli ya Diamond Platnumz. Mange Kimambi alikuja kusema kwamba mwambieni Teja aje aone ujumbe wake huku kwa Amina. Sasa mtafute Wema mtafasirie. Mateja sijui huwa wakoje, yani mtu anamchafua kabisa mwanamke decent ili tu aweze kutrend. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa, Diamond amekosea. Wasa kwamba huyu ndo akaja kusema kwamba hiki Kiingereza kikweli mimi kimenishinda, hata sijaelewa hata robo, yani hata kidogo sijaambulia chochote. Yani huyu mwanamke ameamua kuandika Kiingereza kigumu tu ili tumkubali kwamba anajua Kiingereza. Wasema na wewe Mange Kimambi, acha upuzi, huoni mmeingia mtego waliotaka nyie wote mapomole mmejaa kwenye 18 ya Diamond. Ona sasa hivi mnamuongelea yeye tu, amewazumu tu, anaendelea kufanya yake. Mnapokuja kuacha kumuongelea anatoa wimbo mpya, mnaendelea kumjadili. Nyie Diamond ni msomi, muziki anaujua, afu pia anajua Tanzania mnataka nini. Yeye anatengeneza attention, anatengeneza kiki, mnajaa wenyewe, alafu yeye anapita zake kushoto. Huyo ndo Diamond pata mzee Simba. Wewe unawachafua humu wote ni wanaume Wasafi mzima, hakuna atakayeweza kuelewa sasa hivi wako na dictionary kabla waombe msaada kwa kusaga aweze kuwasaidia nini alichokiandika mwanadada Amina. Wasema huyu ndio msanii, huyu ndio maana aliachwa, yani kizungu kigumu hivyo, anaongea kiruga kabisa, yani cha ndani kabisa. Wewe anasema kwamba miaka yote hiyo mnaendelea kung'ang'ana tu na huyu Diamond anaumiza vichwa. Diamond mwacheni tu kama alivyo, maana mtabaki mnaumia tu bure. Huyu ni level zingine kabisa. Wanasema kwamba Diamond Platnumz wakulungwa wanamsubiri Tiffah kwa hamu akue, wamuonyeshe sasa kwamba tabia ya kutembea na watoto wa watu sio vizuri, na yeye pia watakuja kumlipiza hivyo hivyo, kwamba Diamond bana tulie, akawa kutulia, maana yeye anatembea na watoto wa watu na yeye binti yake anakuja kwa kasi kweli kweli, watamzagamua hivyo hivyo. Mange Kimambi, duniani hakuna teja tajiri. Pili, Diamond yeye pale kamaliza, na wala hajali kabisa kuhusu hilo ambayo mnazungumza, kashaandika na yamekwisha. Kwenye kizungu hapa sijui itakuwaje, maana mimi mwenyewe sijaelewa, na licha ya kumaliza form 4 yangu hiyo. Wanasema kwamba hasa Amina angeandika Kiswahili angepungukiwa nini hapo kwenye ya inviolable. Aisee, kikweli mimi sijaelewa chochote. Wanasema kwamba hiyo inviolable hatahangaika kujua manake mpaka aende ku Google. Wanasema kwamba this is where I hate Diamond Platnumz, the fact anashindwa kuheshimu wanawake kabisa. Yaani hapo ndo kitu ambacho kitu kinachonifanya nijiweke mbali na huyu mwanaume.
Sasa kwamba akisoma tu wacha kuelewa kilichoandikwa, nimekaa pale mwinite. Kwa sababu mnaojua kidhungu jamani, mfikishieni sisi Watanzania hatujuagi Kiingereza. Mange Kimambi, have you seen how this man lie about this? His sign diary. Wanasema kwamba yani hicho kidhungu wacha Wema hata nani, hata Wema Sepetu wenu ambao mnamwaminia hakiwezi, hadi sisi wa Kenya ndo tunaweza kutafasiri hizo mambo zilizoandikwa hapo. Huyo anasema kwamba wewe nayo tuliza mifupa yako teja anasema kwamba andika Kiswahili basi tutamuelewa, kwani Kiingereza anatukomesha au lengo lake ni nini? Wanasema kama Wema ameona ya Diamond na Diamond, sasa unadhalilisha wanawake wenzio bila huruma. Diamond kwa kweli, mimi nakupenda sana, lakini kwenye hizi mambo ambazo unazifanyaga juu ya wanawake sio vizuri. Kama kuna mwanasheria watusaidie hiki kiumbe kishtakiwe kiache kufanya wanawake wote kama takataka. Amina, chukua hatua, this is very bad kwako. Anakuchukuliaje Diamond? Yaani anakushindwa kukuheshimu, wewe ni mke wa mtu, halafu magomvi yake anaingiza anakuweka na wewe. Hicho kitu kwa kweli sio kizuri. Mimi sijapenda na sipendi na sitopenda tena. Naomba uchukuliwe hatua mara moja. Diamond pata mzee. Leo sitaki kuelewa, sitaki kuelewa chochote. Unasema kwamba du, kwani shida yenyewe ni nini? Mbona mimi sijaelewa? Halafu kitu ambacho amekiandika hata sielewi mimi. Ameandika vitu vigumu jamani, yani vigumu kweli kweli, yani hata sielewi mimi nisome kipi niache kipi, maana vyote nilivyoviandika kiukweli kwa upande wangu nimeshindwa kuelewa nini ni nini na kipi ni kipi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache unaambiwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, ni hatari kubwa, usiombe, usiombe, usiombe. Mnasema kwamba haya yote mmeyataka wenyewe, mwacheni tu andike hayo magumu. Maana mimi wenyewe nilitamani kweli kweli kumwambia Diamond hii tabia anayoifanya sio nzuri, atulie, aache tabia za ajabu, maana anachokifanya sio kizuri. Nasema kwamba Mange Kimambi, Amina mbona anatukomoa jamani? Anaandika hicho Kiingereza sisi hatuelewi kabisa, angejua angetuacha kwanza. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, na maoni gani? Wewe comment hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa channel kabisa na update zote sisi tutapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.